Kwa sababu kuna kijana mwingine ulikuwa hauko wewe, umesafiri Tanga, nilimleta hapa. Naye namtoa leo waone.
Hakuna shida mkuu.
Subiri.
Niko tayari.
Nipatie fimbo nimtie adhabu huyu. Shika. Shika. Nipe hiyo. Shika. Sasa hiyo adhabu yenye nimewapatia. Sasa bado niwapoteze ili waende ulimwengu mwingine.
Ndio mkuu.
Hata yule kijana asiweze kumiliki hawa watu tena. Kwa sababu kuna mahali akienda yule, huyu mzee atarudi hali yake nzuri.
Ndio mkuu.
Lakini mzee Zingifuri hawezi kabisa na mimi yule kijana.
Ndio.
Subiri tuone.
Sawa mkuu.
Wara kuzimu, kunani.
Hii story mambo mbaya. Waliuana.
We kaka, sasa wasoma nini hapa?
Wewe nawe hata kama nimaliza shule mimi sijamaliza kusoma bana. Mimi bado lazima nisome. Hii hadithi naipenda sana hii.
Huo ni ushamba kaka.
Hodi huku wenyewe. Shosti.
Sema.
Hivi ni kweli nasikia mzee Zingifuri wapelekwa pelekwa na kakako?
Nye nanyi mmekuja hata salamu hakuna. Muulize tayari umbea.
Yeye, kwani hujajua umbea ni kitambulisho cha mwanamke?
Salamu kwanza ndio umbea baadaye.
Tuambie ukweli dada, nasi tupate kujua.
Mimi siyajui hayo mambo, siyajui. Hata kama ni kakangu lakini hana time na mimi.
Dada, si tuambie au ndo umekaba?
Ah bwana nyinyi hata mwanisumbua.
Lali. Ee Mungu nisaidie Mungu. Niweze kupata usingizi.
Siku yake naona ni leo.
Ndiyo mkuu.
Huyu kijana vipi huyu kijana?
Sielewi, nahisi kuna nguvu fulani hapa.
Zingifuri sijawahi kushindwa na kitu chochote, lakini hapa
Mbona sasa mkuu?
naona kuna nguvu zingine za maajabu.
Ndiyo.
Najaribu kuingia lakini Zingifuri mimi.
Na mkuu.
Hebu tujaribu tena. Nimechoka.
Sasa tufanye nini mkuu?
Itabidi tukatafute nguvu zingine kwa mababu zetu.
Uko na mawazo mazuri mkuu. Mkuu. Mpaka zinaona vibaya mkuu.
Lakini hii nyumba sijui ile kwa nini
Ukijana ni mjanja, janja ule.
hakuingiliki kabisa, lakini ujanja wake tutopata tu. Maanake nimemwona atoka nje sasa hivi.
Sawa sawa mkuu.
Tumsubiri hapa hapa.
Sawa.
Leo naona ni mwisho wako. Nilikwambia lazima leo ndo siku yako ya mwisho.
Wewe mkuu.
Leo ndo mwisho wako.
Naamini kwamba unaweza mkuu. Hawezi nyama ile mkuu.
Mmeshindwa.
Bado kijana mdogo sana.
Mmeshindwa.
Leo ndo siku yako ya mwisho.
Mmeshindwa.
Mkuu.
Kwa jina la Mungu mmeshindwa.
Nyama, nyama mkuu.
Mmeshindwa. Sasa wanakijiji wenzangu, najua katika huu mtaa wetu tumeishi tukinyanyasika mwanzo. Kama hiyo nimepokea malalamishi mengi. Mwanzo kabisa nilipofika ni nyumbani nilichanganyikiwa nilipoambiwa mzee wangu alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Yaani kusema kweli, yani huku mtaani kwetu hakuna amani. Kisa kuna mzee mwenye mnamuita mzee Zingifuri. Huyu mzee hata kuna siku nilienda nikamchimbia chimbia mikwara kidogo, lakini chenye nimepata hizi siku kidogo nikiwa huku, sema nini? Sio kweli. Mzee amenionyesha mawenge. Yaani nilikuwa silali. Ikifika usiku yani ndo mandoto hivyo. Yaani kusema kweli katika hiki kijiji chetu tunafaa tujenge hata kama ni kanisa. Kwa Mungu hakuna kitu chenye kinashindikana kusema kweli. Mimi hata nilikuja nikasaidiwa siku moja, nilikuwa nikiwa shule. Yaani nikisoma ndo hivyo na viacha hapo tayari. Lakini kuna Askofu Francis alikuja akanipatia hii rosari ambayo ilikuwa inanisaidia katika masomo, maana nilikuwa kila nikisoma ndo hivyo kwa mtihani sioni kitu yani. Lakini nilipofika huku nilikuja nikaona nguvu yake hii kitu, maana Huyo mzee alikuwa kuna venye anatishia tishia nini, anakuja kwa ndoto, lakini siku moja alikuwa ameamua aje animalize, lakini haikuwa venye alikuwa amepanga, kwa sababu hata mimi nilishtuka tayari imeniokoa hii kitu. Na kusema kweli mimi nashukuru Mungu, kama sio Mungu ingekuwa sasa hamnioni hapa. Ndio ni maana nimekuja ili tujaribu tujadili hiki kitu, tujenge kanisa, tumwamini Mungu na kila kitu kitakuwa sawa kama venye tutafanya yani mkakati. Mnasemaje wana kijiji?
Kuhusu kujenga kanisa, naona hiyo haitawezekana hiyo.
Kusema kweli sijajua kama ni kwa nini unaongea hivyo, maana nimesema Mungu ndo pekee mwenye kimbilio la kwanza ile inaweza tukaokoleka katika hiki kijiji chetu. Sasa sijajua ndugu yangu unamaanisha nini.
Wajua mzee Zingifuri yaani ameshindikana kabisa yani. Ule mzee yani pale ni mwamba kabisa yani. Yaani ukileta sijui hao mapasta hao anaweza kuja wamaliza wale.
Mimi naona tu ni kumuogopa, kwa sababu yeye anatumia nguvu za giza, sisi tutakuwa tunatumia nguvu za Mungu. So ni rahisi kumshinda, mimi sijaona tatizo hilo.
Kusema kweli, bwana mkubwa, toka uje wewe naona ule mzee kidogo ametulia. So inaonekana pia wewe uko na nguvu zako, na nguvu zake yule ni kama ambaye kwako zimeshinda, zako wewe ziko juu, zake ziko chini. Lakini sidhani kama maybe utafute mbinu zingine zenye utafanya mpaka ule mzee aje aamini kuwa wewe ndo mwamba. Ule uchawi wake ukaweze kuonekana, yani ukamtoke ule mzee. Angalau ile ingeweza kutusaidia pia sisi, maana ule mzee kusema kweli, ule mzee yani hawezekani, mtaa mzima wanamuogopa. Watu wengi sana wamehangaika kupitia ule mzee. So we bwana mkubwa, tafuta minzi zengine, japokuwa kwengine wao wamzidi nguvu, lakini pia tafuta minzi zenye zitamzidi nguvu sana sana, mpaka pia mwenyewe ajue kuwa huo uchawi wake umeisha.
Kama waganga wote walishindwa, au mapasta ndio kina nani hadi wamweze?
Lakini waganga hawana nguvu kuliko pastors.
Sasa mbona kila mtu anakataa yani kusije wahubiri hapa kijijini? Ama mnapenda kuishi venye mnateseka hapa kijijini? Ama mnapenda yani venye mnaongozwa na wao Zingifuri wenu wenye mnasema? Sasa mnatakaje hapa? Mimi nataka nilete wahubiri, tuje tuhubiriwe neno ili tukatukombolea hapa kwenye kijiji. Hamtaki, mnataka nini?
Sasa hivi hata kusema ukweli ndio tukasema ulitoa mapasta wako atakuja lini hapo?
Sisi tunafanya mikakati, kila kitu kinakwenda sawa.
Sasa mikakati gani? Wewe kama umepanga hizo mikakati yako ni umepanga tayari, sisi tufai kuona mapasta wamekuja.
Msikimbie, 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 msikimbie. Tulieni.
Wewe, nilikwambiaje mimi?
Kijana ajisikia sana.
Sijajua kama ni kwa nini mnataka kuni.
Usijichekeshe chekeshe hapa kama malaya.
Kwa hivyo
Nilikwambiaje? Leo ndo siku yako ya mwisho sasa.
Fanya kazi yako mkuu.
Leo ndo siku yako ya mwisho, umesikia? Lazima ufe.
na mmeshindwa. Fire! Fire! Mmeshindwa. Mmeshindwa. Mmeshindwa.
Mkuu. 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 Umeshindwa na kazi mkuu. Itakuwaje mkuu?
Kijana wangu, hapa itabidi tuondoke hapa.
Itabidi mkuu. Kwa sababu umeshindwa na kazi mkuu.
Kujua babangu ulimweka wapi? Nataka kujua.
Kijana,
Nataka watoe hapo walete hapo tuwaone. Nataka leo nataka kujua kila kitu.
nisamee, nisamee kijana, nisamee.
Nataka walete hapa kila mtu awaone, kila mtu awaone.
Usikubali kushindwa mkuu.
Nisamee, nisamee.
Fanya kitu kabla sija fanya kitu hapa kionekane.
Sawa, ngoja, ngoja, ngoja kijana wangu, ngoja.
Utaweza mkuu?
Acha nimtolee babake. Ah, leo tumeumbuka leo.
Sio hivyo mkuu.
Leo tumeumbuka leo.
Jipe moyo mkuu.
Ah, tulia. Tulia.
Warudi sawa hawa. Zingifuri.
Fanya kazi yako mkuu.
Watengeneze warudi sawa.
Usijali kijana, usijali.
Fanya kazi yako mkuu.
Umefanya msukule. Warudi sawa. Warudishe katika hali yao. Usiogope kijana, tulia, tulia. Usiogope. Usiogope mzee wangu. Ni wapi hapa?
Tuko wapi hapa?
Tuko wapi? Msijali, msijali, mko sehemu sahihi. Tulieni, tulieni.
Sasa hii ndo nini? Ndo nini? Mbona sina shati?
Au usijali, usijali, tulia. Mambo
Kijana,
Mzee wangu, nisamehe mzee wangu.
naomba nisamehe.
mmefanya nini hivi? Mmefanya nini? Hivi ndo nini sasa hivi?
Nisameheni, nisameheni.
Samehe kijana wangu.
Hivi ndo nini?
Naomba nisamehe.
Mmefanya nini? Wafaidika nini sasa hivi?
Sikujua kwamba afanya nini.
Ni tamaa yangu tu, ni
Mlituweka wapi
Nisamehe kijana wangu.
tamaa yangu.
mbona?
Ni tamaa yangu, nilikuwa nataka himaya yote iwe yangu hii.
Naomba nisamehe.
Sasa ndo nini?
Nisameheni.
Hivi ndo nini?
Nisameheni.
Hivi ndo nini?
Nisameheni, nisameheni. Kwanza leo mimi uchawi nimeacha uchawi.
Tumeacha uchawi.
Nimeacha. Haki ya Mungu nimeacha uchawi mimi.
Tutamrejea Mungu.
Mimi ndio nitakuwa wa kwanza kuleta mhubiri katika kijiji hiki.
Tusameheni. Hatukujua sisi.
Uchawi nimeacha mimi uchawi, haki ya Mungu tena nimeacha mimi uchawi.
We Mungu.